Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Allahumma fasalli wa sallim ala khairil anami Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ninawahusia kwa mara ya pili pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wacha Mungu anastahiki kufaulu. Tunaendelea kukumbushana mambo ambayo yanatupasa sisi kuyafanya na ambayo hayatupasi kuyafanya kwa kina mama wanapokuwa katika hali zao. Jambo jingine ni katika namna ya kujitwaharisha. Jambo ambalo linahusu kuoga, lazima jambo mtu likimpata kwamba yeye ni lazima kuoga, lazima kuna sharti zitimie. Zisipotimia hizo, basi yule mtu anahesabika bado hajaoga, yeye amejimwagia maji. Mambo ambayo ni lazima katika kuoga ni mambo mawili. Haya ndiyo ambayo ni lazima. La kwanza kabisa, an-niyya. Jambo la kwanza ni mtu kunuia, na jambo la pili, isalul ma'i ila jami'il bashara, ni mtu kueneza maji katika mwili wote kuanzia juu ya kichwa mpaka chini ya unyayo. Sasa wapo ambao wanajitwaharisha kwa kukisia, wanajitwaharisha kwa vile ambavyo wamezoea wao wenyewe, utaratibu hawaufuati, wanafanya vile ambavyo wanataka. Mama amebandika kucha alafu anaenda kujitwaharisha, lakini mikononi ana kucha ambazo amebandika, anaenda kujitwaharisha, kichwani ana rasta ambazo rasta hizo hazigusi maji, anaoga kuanzia kwenye mabega kuja chini, kichwani anaacha. Kwa njia hii mtu akitumia, tunasema kwamba kisheria bado hajaoga, amejimwagia maji. Ili uoge mwili mzima uenee maji kuanzia juu ya kichwa mpaka chini ya unyayo, kwamba sehemu zote za mwili zinatakiwa maji yafike. Na ikiwa mtu hana rasta, amesuka nywele, sasa je, ni lazima kufumua zile nywele ndiyo aoge au siyo lazima? Zile nywele ikiwa zinapitisha maji, akimwaga maji yanafika kwenye ngozi, basi haitokuwa yeye ni lazima kufumua zile nywele. Na itakapokuwa kwamba atakapomwaga maji kutokana na aina ambayo amesuka nywele zake, maji hayawezi kuingia na yakafika kwenye ngozi, yani kwenye utosi, sheria inamtaka afumue nywele ndiyo aoge kwa ajili ya tahara. Mambo ambayo ni lazima mtu kuoga ni janaba. Mambo ambayo ni lazima mtu kuoga ni hedhi. Jambo jingine ambalo ni lazima mwanamke anapokuwa katika nifasi baada ya kujifungua, lazima mtu aoge. Na ili uoge, mambo mawili zingatia: nia na kueneza maji katika mwili mzima. Kwa wale ambao ilikuwa hawajui na wanafanya hivyo, basi watambue kwamba ukiwa katika hali hiyo ya kujitwaharisha kuanzia mabegani kuja miguuni, kichwani unaacha, bado wewe hujatwaharika. Kiswahili umeoga, lakini kisheria umejimwagia maji. Kwa hiyo nia Na kueneza maji katika mwili. Alafu kuna sunna za kuoga. Baadhi ya sunna za kuoga kuna kujisugua, kuna kuchukua udhu, kuna kuanza upande wa kulia na kuja upande wa kushoto, kuna kuchukua kila sehemu mara tatu tatu. Hizi ni suna katika suna za nini? Za kuoga. Kwa hiyo tunazungumza haya ambayo kwamba ni tahara. Mtu anatakiwa afahamu kwamba likimpata janaba anaogaje, likimpata janaba anaoga vipi. Uhakikishe kwamba mwili wako wote unapata nini? Unapata maji. Lazima tuweze kuambiana haya mambo ya sheria, kwa sababu tutakapooneana aibu tutachukua jukumu sisi ambao tunapanda katika mimbari. Kuna mambo mengi ambayo yanaihusu jamii na hatuzungumzi, tunazungumza masala ya ikhtilafu, hali ya kuwa mambo ya kisheria hatuyazungumzi. Kwa hiyo lazima tuweze kuambizana ili mtu ajue kwamba ala, mimi nilikuwa nafanya vile, kumbe sio vile, ni hivi. Sasa pengine kuna watu pia hawajui janaba linapatikana vipi. Imam Shafi anasema aljanabatu hiya aljimau wa nuzulul mani. Janaba ni mtu kufanya tendo la ndoa, kukutana na mkewe, chengine kushuka manii. Sasa ikiwa mwanamume amekutana na mkewe lakini hakuna kilichoshuka, je, anatakiwa aoge au asioge? Cha kwanza kabisa amesema aljimau, sheria wewe uoge hata kama mvua haijanyesha. Kwa hiyo lazima wewe uoge hata kama mvua haijanyesha. Kwa hiyo katika hali yoyote ile ambayo kwamba itakuwa mtu atakapofanya tendo la ndoa anatakiwa aoge, tena kuoga kwenyewe aanzie juu ya kichwa mpaka chini ya unyayo, kwa maana kwamba mwili mzima. Kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa miili mikubwa, nyama zimekunjana, wakati wa kuoga lazima wainue zile sehemu ambazo kwamba zimekunjana, maji yaweze kufika kwa usahihi, ili awe ameoga vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo vijana wenzangu Waislamu, tuyazingatie haya na tuweze kuyafanyia kazi, kwa sababu hii ni sheria, na sheria haina masihara, haina mzaha. Lazima tuelezane sheria vile ilivyokuwa. Katika kuelezana sheria hakuna aibu. Ukiona huwezi kumuuliza swali fulani moja kwa moja, tuma mtu ambaye wewe unaweza kumwambia jambo lako na likafika kwa yule mhusika. Ilitokea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkwewe huyu Imamu Ali karamallahu wajhahu, kulikuwa na jambo ambalo kwamba yuko nalo, lakini sasa wakumuuliza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ukiangalia Mtume ni mkwewe, yani Ali alioa mtoto wa Mtume. Sasa kuna swali ambalo linamhusu Ali, lakini atakamuulize Mtume kuhusiana na sheria inasemaje. Ikabidi Ali amtume mkewe, naomba uende kwa baba yako ukaniulizie jambo hili, fatwa yake inakuwaje? Lakini alipoenda, alienda kwa njia ya kuficha asijulikane aliyeuliza. Lakini Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, aliyekutuma ni mumeo, ndio aliyekutuma swali hili, na akampa fatwa. Kwa hiyo kwa maana kwamba ikiwa swali unalo lakini kumuuliza muhusika moja kwa moja unaona aibu au unaona uzito, unaogopa, mfuate yule ambaye unaweza kwamba nikimwambia jambo langu huyu ataweza kunifikishia na mimi sitojulikana, kaniulizie bana, lakini usinitaje. Mtu anakuja anauliza, anapewa fatwa, jambo linaweza kuendelea na kuwa katika usawa. Kwa hiyo leo tumezungumzia wayasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa in tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Katika kusoma kuna ikhtilafu ambazo zipo. Allah anasema nisaukum Lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wanawake wenu nyinyi ni mashamba yenu, waendeeni namna ambavyo nyinyi mnataka. Sasa mtu amesoma kwamba mwanamke, wanawake zenu ni mashamba yenu, fa'atu harthakum anna shi'tum, waendeeni wake zenu namna mnavyotaka. Baadhi ya wafasiri ambao baadhi yao wanaangalia maslahi yao na baadhi wengine wanaangalia usawa ukoje, anasema kwamba nisaukum harthul lakum, iliyokusudiwa hapa kwamba mwanamke ukitaka utapitia mlango wa nyuma pia, ndiyo nisaukum harthul lakum, tapitia mlango wa uwani. Ndivyo ambavyo wanatafsiri, wanasema kwamba hii hapa ndiyo ilivyokusudiwa, nisaukum harthul lakum faatu harthakum anna shi'tum. Sasa bwana Ibilisi laanatullahi alayhi aliulizwa siku moja, hivi ni jambo gani ambalo wewe Ibilisi unalipenda mno katika hii dunia? Akatulia, alafu akamwambia ya kwamba jambo ninalolipenda mimi linamuudhi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani katika hii dunia hakuna jambo ambalo ninalipenda mimi na linamchukiza Mungu zaidi kama vile mwanamme kumwendea kinyume mkewe au wanaume kwa wanaume kuendeana kinyume. Anasema hili ni jambo ambalo nalipenda sana. Yaani katika mambo ambayo mimi ninayapenda, Ibilisi anasema kwamba katika mambo ambayo mimi ninayapenda ni jambo hili. Yaani katika vyote mimi napenda, lakini hili ninapenda zaidi. Yaani katika vyote ninavyopenda mimi, hili ninapenda zaidi. Kwa hiyo wanatafsiri kwamba nisaukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Kwa hiyo endeeni, wafuateni wake zenu namna ambavyo mnataka. Sasa hizi ni mimbar, lazima tuzungumze uhalisia wa jambo ambavyo unataka, kwa maana ya kwamba mwanamke ni shamba, endeeni shamba yenu namna vile ambavyo mnataka. Kwa maana ukitaka kwamba umwendee mkeo akiwa amesujudu, sawa. Ukitaka kumwendea mkeo akiwa amerukuu, sawa. Ukitaka kumwendea mkeo hali ya kuwa yeye anadaka kitu kutoka juu, sawa. Kwa hiyo hii ndio tafsiri faatu harthakum anna shi'tum, waendeeni wake zenu namna ya vile ambavyo mnataka. Fa idha tatahharna faatuhunna min haythu amarakumullah, sehemu iliyoelekezwa ni ile sehemu ambayo inatoa mazao, kwa maana ya kwamba ukitaka kupanda mbegu hauwezi ukaendaweka mbegu juu ya bati, lazima utatafuta ardhi uende ukaweke mbegu. Ukiweka mbegu juu ya bati, mbegu itaoza au italiwa na kunguru. Kwa hiyo faatu harthakum anna shi'tum, vyovyote utakavyoenda, vyovyote, lakini elewa ya kwamba kumwendea kinyume mwanamume mwenzio au mwanamke ni jambo ambalo hukumu yake ingekuwa ndiyo sheria ya Uislamu inasema kwamba auliwe anayefanya na anayefanyiwa, ndiyo hukumu ya Uislamu ambayo inapitisha. Lakini je, tunaweza kusimamisha hukumu za Kiislamu katika taifa letu? Tunayo dola ya kusimamia hukumu hizo? Kwa hiyo faatu harthakum anna shi'tum. Mwenyezi Mungu atie taufiki maneno yangu nilipozungumza kwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu atie taufiki ilete faida kwangu mimi msemaji na kwenu nyie wasikilizaji. Na pale ambapo nimeteleza kwa binadamu, falkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ujumbe wangu, tusomeni dini, tuache mazoea. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi.
اللهم ارض عن صاحب نبيك أبي بكر الصديق التقي،
رضي الله.
وعن حليف المحراب عمر بن الخطاب الفاروق النقي، وعن جامع القرآن عثمان بن عفان ذي النورين الزكي، وعن باب العلم علي بن أبي طالب الوفي الرضي، وارض اللهم عن السبطين الجليلين إمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين.
رضي الله. رضي الله. رضي الله.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا.
آمين.
اللهم اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا. اللهم اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذرياتنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، فاسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.